Yanga ya Zuga Ibenge. Bao la Faisal Salum almaarufu kama Feitoto na nahodha Bakari Mwamnyeto jana usiku yaliipa Yanga ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Mkapa katika mechi ambayo winga Tuisila Kisinda alianza kwa mara ya kwanza. Bao pekee la Ruvu waliokuwa wenyeji lilifungwa na Roland Msonjo. Katika mchezo huo Yanga mastaa wengi walizuga kwa kucheza viwango vya kawaida wakihifadhi nguvu kwa mechi ya weekend dhidi ya Al Hilal ambao baadhi ya maofisa wao walikuwa jukwaani. Kipindi cha kwanza Ruvu Shooting walicheza mchezo wa kujilinda na kufanya mashambulizi ya kushtukiza huku kocha wao Charles Mkwasa akimsimamisha Rashid Juma kwenye eneo la ushambuliaji na kujaza viungo ambao walikuwa na kazi ya kupeleka mashambulizi mbele. Yanga ambaye ilifikisha pointi 13 sawa na Simba kupitia kwa Fiston Mayele walikosa mabao kadhaa kipindi cha kwanza. Ruvu Shooting wao walikuwa wanaanzisha vizuri mashambulizi, lakini kwenye kumalizia walikuwa na changamoto ya kutokuwa na mchezaji aliyesimama ndani ya boksi haswa kipindi cha kwanza. Nidhamu ya kujilinda ilionekana kubwa upande wa Shooting, kwani hata walipokuwa wakipoteza mpira ilikuwa rahisi kuiwahi. Hali hiyo iliifanya Yanga itumie zaidi mbinu ya mipira ya pembeni kwa mabeki wake Joyce Lomalisa katika upande wa kushoto na Juma Shabani upande wa kulia kupeleka mashambulizi. Dakika 47 Ruvu Shooting ilikosa kuandika bao la kwanza baada ya kupigwa pasi ya haraka ndani ya boksi na Rashid Juma alifyatua shuti kali na mabeki wa Yanga waliucheza na kuwa kona isiyokuwa na faida. Dakika 52 Yanga ilipata bao la kwanza kupitia kwa Feitoto aliyeunganisha kwa kichwa cross ya Mkongomani Joyce Lomalisa kutokea upande wa kushoto. Dakika 55 Mayele aliwatoka mabeki Ruvu Shooting na kufyatua shuti kali, lakini kipa Hussein Msalanga alilipangua. Mwamnyeto alifunga bao la pili dakika 71 kwa kuunganisha kwa kichwa kona ya Dickson Ambundo aliyeingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Farid Musa. Bao la Ruvu lilifungwa na Msonjo katika dakika 86 akiunganisha wavuni mpira wa kichwa aliodondoshewa miguuni na beki Lomalisa aliyekuwa akijaribu kuokoa mpira wa kona na kumwacha Diarra akiwa hana la kufanya. Matokeo ya jana yalimwacha Ruvu na point zao 9. Kikosi cha Ruvu Shooting kilikuwa hivi: Hussein Msalanga, Michael Aidan, Mpoki Mwakinyuke, Tarik Abedi, Chanongo, Frank Nchimbi, Roland Msonjo, Ali Kombo, Shaban Msala, Samson Joseph, Rashid Juma, Bilal na Abdulkasim Suleiman. Kwa upande wa Yanga kikosi chao kilikuwa hivi: Djigui Diarra, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Dickson Ambundo, Bakari Mwamnyeto, Yani Kibangala, Salim Abubakari, Aucho, Farid Musa, Ambundo, Fiston Mayele, Makambo, Faisal Salum na Tuisila Kisinda pamoja na Nkane. Ibenge ya paniki. Kocha Al Hilal ya Sudan Mkongomani Florent Ibenge ameangukiwa na kitu kizito jijini hapa na kujikuta kipaniki na kung'aka. Ameikosa TP Mazembe na kuambulia kipigo kikali. Hilal iko Lubumbashi kwa siku kadhaa sasa ikicheza mechi za kirafiki kujiandaa na mechi ya kufuzu ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Yanga itakayochezwa jijini Dar es Salaam Jumamosi ijayo. Iko hivi, Hilal walianza kutangaza tangu wiki iliyopita kwamba wanacheza na Mazembe, huku pande zote mbili zikiwa hazijafikiana. Hilal walipotua, kocha wa Mazembe akaikataa mechi hiyo na kudai kwamba haikuwa kwenye program zake. Juzi Jumapili saa 9 alasiri Hilal wakaenda uwanjani wakijua bado anakwenda kucheza na Mazembe, lakini badala yake wakakutana na Don Bosco FC ambayo inashiriki ligi kuu na ni kama tawi la Mazembe, kwani inamilikiwa na mtoto wa Moise Katumbi. Kilichowashangaza wengi ni kwamba Don Bosco hawakuvaa jezi zao, walivalishwa uzi wa Mazembe na wakashinda mabao 3-1. Ibenge baada ya kushtukia kwamba si Mazembe akaamua kuendelea tu kucheza mechi hiyo ingawa walizidiwa pia kimchezo. Baada ya mchezo huo, Ibenge alipoulizwa kang'aka na kusema maneno yake haya: Haijalishi tumecheza na nani, cha msingi ni kwamba tumenufaika na mchezo huu, alisema Florent Ibenge. Ibenge ameonekana kutofurahishwa na kilichotokea, kwani Mazembe walikwepa mechi hiyo kuhofia majeruhi, ingawa yeye alidhani kwamba itakuwa rahisi kutokana na umaarufu wake nchini humo. Ki arejea usiku. Winga machachari wa Yanga Aziz Ki amewawahi wa Sudani baada ya jana usiku kuwasili nchini Tanzania akitokea Morocco alipokuwa chini ya uangalizi alipokutwa na maambukizi ya Uviko 19. Ki alipokutwa na maambukizi hayo akiwa kwenye majukumu ya timu yake ya taifa Burkina Faso uliocheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Comoros uliochezwa Septemba 27 mwaka huu katika uwanja wa Perejego jijini Casablanca nchini Morocco. Meneja ya habari Walter Harrison alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: Ki jana alikuwa njiani, alitarajiwa kuwasili jana usiku nchini na kuendelea na majukumu yake mengine tukiwa tunajiandaa na mechi zijazo, alisema Harrison. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Bosi Simba, mzungu hana pa kutokea. Meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa kwa namna yoyote ile mchezaji wao raia wa Serbia Dejan Georgijevic hawezi kuachwa salama kwa kitendo alichofanya cha kukiuka misingi ya klabu hiyo. Ahmed alisema Dejan alikuwa na mkataba ambao umetimia kila kitu baina yake na Simba na alichofanya ni kinyume na utaratibu, na kama kulikuwa na shida mahali hakupaswa kufanya alichokifanya, bali alitakiwa kufuata utaratibu ikiwemo kuzungumza na viongozi kwanza. Akizungumza na Champion, Ahmed alisema kuwa, na nukuu alichokizungumza, haiwezekani mchezaji ambaye ni professional akaondoka au kuvunja mkataba Instagram, hata kama ni kweli utakuwa na madai na klabu yako. Kuna namna ya kufanya ikiwemo kuzungumza na viongozi au wawakilishi wako. Suala la Dejan lipo kwenye mikono na sheria na wawakilishi wake tayari wameshafikishiwa taarifa na mambo yakishakaa sawa tutawapa ripoti, alisema Ahmed Ally. Dejan aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa amevunja mkataba na Simba kwa kile alichodai ni kukiukwa kwa baadhi ya vipengele vya kimkataba na timu hiyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo.